Tupige makofi kwa ajili ya wageni. Naomba tufungue kitabu cha Hosea ile sura ya 6 mstari wa kwanza. Kuponywa na magonjwa yote ulionayo. Kitabu cha Hosea ile sura ya 6 mstari wa kwanza. Tumeona chanzo cha kuweza kuponywa magonjwa. Tumeona chanzo mojawapo ni kumtumikia Bwana. Unapomtumikia Bwana, Mungu anakuja kukutumikia. Mpe Yesu makofi. Nami tu niseme kwamba aliyepata kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza anaweza akafungua Biblia akasoma. Mungu akubariki.
Nitasoma Hosea
Mungu akupe neema.
sura ya 6 mstari wa kwanza.
Sura ya 6 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, njooni tumrudie Bwana,
Neno la Bwana inasema
njooni tumrudie,
njoni tumrudie Bwana,
maana yeye amelalua
maana yeye amelalua na yeye atatuponya,
na yeye atatuponya, yeye apiga na yeye atatufunga jeraha.
yeye atatufunga jeraha. Ndio yale maneno yale kanasema, nanyi mtumikie Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, naam nitakuondolea ugonjwa kati yako. Sema amina kubwa. Hasa na yeye kule kwenye maandiko anasema basi nitawaponya. Haleluya. Nitawafunga nini? Nitawafunga jeraha. Akina nani? Wale watakaomtumikia Bwana. Sema amina. Wale watakaomtumikia Bwana, wale wamtumikiao Bwana, lazima na yeye Bwana watumikie. Na wale wamtumikiao shetani watatumikiwa na shetani wao. Semeni amen. Ukija kuangalia wale watu wanaokwenda kuzimu, wale wakienda kule wanapewa masharti. Wanaambiwa utajifanya kuwa kichaa mwaka mzima, na wakati unayo akili timamu. Wengine wanapewa masharti, utakwenda ututolee kafara mwanao au mama yako. Lakini pia wanapokuja wakajifanya kuwa ni kichaa, moja kwa moja wale tayari wamejisajili katika hali ya kuwatumikia wao. Haleluya. Lakini pia na wale walioamua kutoa kafara wameamua kutumikia miungu yao. Sasa ile kafara anapoitoa ndio unaona wananunua magari, ndio unaona wana masemi, sema amina kubwa, ndio unaona maduka ya jumla, ndio unaona wana pesa nyingi sana. Mpe Yesu makofi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wameamua kutumikia miungu yao, na miungu yao imeamua kuwatumikia, kuwapatia utajiri wa giza. Mpe Yesu makofi. Sasa na Mungu anasema ya kwamba wale watakaonitumikia nitawaponya na magonjwa yao, nitawasaidia na matatizo yao. Yako matatizo mengine unaweza ukayakomesha mwenyewe. Yako magonjwa mengine unaweza ukayafanya yasitibike kwa sababu hujaamua kumtumikia Bwana. Haleluya. Lakini Biblia inasema endapo tukiwa tayari kumtumikia Bwana, na yeye Bwana atatutumikia. Tukiamua, mwambie jirani yako tukiamua. Ndio, tukiamua kumtumikia Bwana. Maandiko yanasemaje? Sikia mwandishi anasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati yako. Magonjwa nitayaondoa, magonjwa nitayafukuza, wala yatakuwa juu ya maisha yako. Kwa hiyo chanzo cha kuponywa ni kumtumikia Bwana. Sema amina kubwa. Ni kumtumikia nani? Ni kumtumikia Bwana. Lakini Petro anasema ya kwamba maana yeye hatakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya libuyo, tauni. Lakini anasema nitakuokoa na mtego wa mwindaji. Kwa hiyo tunaona kwamba maisha yetu yanawindwa. Yesu makofi. Maisha yetu yanawindwa. Nani anayewinda maisha yetu? Wachawi watakao mali za haraka, watakao magari ya haraka, ndio wanaowinda maisha yetu. Damu yako na nyota yako, yamkini damu yako na nyota yako.
Ni ya mafanikio, lakini wataiwinda. Akina nani watakayewinda? Watakao pesa za haraka, magari ya haraka. Sema amina kubwa. Biblia inasema utawindwa. Maana yake wale wawindaji wanaowinda maisha yako, Mungu anasemaje? Anasema ya kwamba kama utanitumikia nitakuokoa na mtego wa wawindaji wanaowinda maisha yako. Mungu anasema nitakuokoa. Wanaowinda watoto wako, Mungu anasema nitakuokoa. Maana hiki ni kizazi ambacho kimeamua kujitoa kunitumikia mimi. Na ndio maana nasema ya kwamba watu, kwa nini mnakimbiana na waganga? Watu, kwa nini mnakimbiana na mitishamba? Watu, kwa nini mnataka mazindiko kutoka waganga? Siku moja nikasema mimi nimezaliwa kama wewe, nina masikio kama yako, nina kichwa kama chako, nimezaliwa na mwanamke kama wewe ulivyozaliwa na mwanamke. Kama adui, kama shetani, kama mchawi ameroga maisha yangu, yameshindikana kurogeka. Nataka nikwambie hata kwako lazima ashindwe katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tumeamua kumtumikia Bwana wa majeshi. Haiwezekani nikamtumikia Bwana akakataa kunipigania, haiwezekani nikamtumikia Mungu akakataa kunilinda. Lazima atanilinda na wachawi, lazima atanilinda na mizimu. Haijalishi ni mizimu ya kifamilia. Yesu ni zaidi ya mizimu ya kifamilia. Yesu ni zaidi ya mizimu ya kifamilia. Yesu ni zaidi ya wachawi. Yesu ni zaidi ya majini. Lazima nilinde. Nikasema hivyo, kama mimi sikikimbii kwa waganga, kwa nini wewe unakimbia kwa waganga? Kama mimi narogeka sirogeki, kwa nini wewe urogeke urogeke? Sema amina sana. Tatizo ni moja. Haleluya. Tatizo ni nini? Ni moja. Usijiulize maswali. Tatizo ni moja, ni kwamba hujaamua maisha yako kuyaweka kwa Yesu Kristo na kuamua kumtumikia. Lazima mtumikie Bwana, na ni aina nyingi ya kumtumikia Bwana. Hata mchango wako wa kuchangia ujenzi ni njia ya kumtumikia Bwana. Hata ya kunanili madhabahu haya kuyafagia na kuyaweka vizuri na kuleta maji ukananili hapa, kila kitu kaenda vizuri. Unamtumikia nani? Unamtumikia Bwana. Amua kumtumikia Bwana, uone kama Mungu atakutumikia. Na wengine walioamua kumtumikia Bwana, ninawashangaa. Nimeongea kidogo, ninawashangaa hata walioamua kumtumikia Bwana na wao wanamtumikia kama wanavyotaka. Wanamtumikia kwa sababu ya pesa zao. Wakati mwingine wanafungua maduka yao, wanashindwa kwenda kumtumikia Bwana, macho yao yanatazama. Kuna wakati wa duka lako kufunguliwa na kuna wakati wa kumtumikia Bwana, wakati wa kutumika kwa Bwana. Usiweke vigezo na masharti yako, amua kutumika kwa Bwana. Yesu atakutumikia, ataponya magonjwa yako. Ndio maana wachungaji tunakuwa na majukumu mengi sana. Ndio maana mnatupa kazi kubwa sana. Wakati mwingine utasema pepo toka, lakini Mungu anasema hata likiondoka, lakini hana nia ya kunitumikia, hana nia ya kunitumikia. Kwa hiyo tawashangaa hata na wao kumtumikia Bwana, wanamtumikia kama wanavyoona. Hata waimbaji muwe makini, maana mnakoelekea sio salama. Haleluya. Unakuta ni kana kwaya, kana sitepu nzuri, lakini kana sauti nzuri, lakini kanajua kuimba, lakini kanaimba kama kanavyotaka. Yaani kenyewe hakataki kukemewa, kakikemewa eti acha kuimba, acha uondoke. Wa kuimba wataimba, maana yuko Yesu mkuu. Haleluya.
Na si kwamba utakosea, utakosea tu, lakini kuna watakao kukemea. Sema amina. Unajua wamenichekelea, ndio maana naacha kuimba. Acha. Lakini kwa sababu andiko nasema watakaonitumikia nitawatumikia, nitawaponya na magonjwa yao. Kama Bwana anaponya maisha yako, nataka aponye na maisha yako. Kama Bwana ananilinda na wachawi, ananilinda kwa sababu ya kutumika hapa. Unaona jinsi ninavyotumika hapa, unatazama kwa macho yako, siangalii umasikini, siangalii nakolala, siangalii watoto wangu wanakulaje. Hata nikila ugali lazima nitumike. Haleluya! Maana najua faida. Faida iko wapi? Wachawi mkija, na wengine tuko nao humu, wengine macho kondoo. Wachawi wakija tunakamatana. Haleluya! Wacha makofi yako kwa Yesu. Nataka nikwambie, hakuna aliyetumika kwa Bwana Mungu asimtumikie. Ukimtumikia Bwana, unamtumikia Bwana wa majeshi, unamtumikia Bwana wa mabwana, unamtumikia aliye mkuu kuliko wachawi, aliye mkuu kuliko mizuka, aliye mkuu kuliko majini, aliye mkuu. Lakini washangaa hata mtu aliyejaliwa kumtumikia mwanako rera Katonda osa nosoti tibyarimu nuruwa ugamba akwaya nejuma saga ali kwetaaga osano twali kuoyera tai kumumanya. Hakuna unayemwimbia hapa. Nataka nikwambie, hata mimi pastor hauniimbii mimi, unayemwimbia ni Bwana. Hata na mimi kuhubiri kwangu siamaanishi kwamba ninahubiri ovyo ovyo, ninahubiri nikijua ni mwendelezo wa injili ya Kristo. Yesu alishahubiri, sisi tunaendeleza kazi yake. Ndio maana sinaga unafunafu ovyo ovyo katika kuhubiri, sinaga. Lakini unakuta hata mwimbaji Katarina Sinero, Sinero mama Katarina Sinero, yani mpaka anaona Mungu ni kama mtoto wake, anaona Mungu ni kama shemeji yake. Unapotumika tumika, unapoimba imba, unapohubiri sema amina kubwa. Na ukiokoka ujue umekuja kumtumikia Bwana hapa. Ukiokoka ujue kwamba unaingia kwenye foreni ya wanaokata majani kuja kutandika hapa. Ukiokoka unajua ya kwamba unaingia kwenye foreni ya kuchangia michango yote. Sema amina. Mwangalie mwenzako pembeni, mwangalie kama alikuwa ni mwanakwaya, mwangalie, muulize unaimba wapi leo. Mwambie umekwazika, mwambie kwazika upasuke uende mbinguni, lakini ukweli utabaki kwa kweli. Biblia inasema mtumikieni Bwana, Bwana atawaponya majeraha, Bwana atawaponya na mapepo, Bwana atawaponya na magonjwa. Mungu anatutumikia na sisi tumtumikie katika nyanja zote. Sema amina. Kesho hapa tunakwenda kukata matofali, tunakwenda kutumika kwa Bwana. Hatuendi kutumika kwa wanadamu wowote, tunamtumikia Bwana. Mlango ukiingia unamtukuza Jehova, dirisha likiingia linamtumikisha Jehova. Sema amina kubwa. Mwambie jirani yako usitumike kwa uzembe. Ngoja niwaambie, nataka nimalizie. Siku moja Mungu akanipa neema, nikashushwa mpaka kuzimu, nchi ambayo nilikuwa naisikiliza kwa watu, lakini kule kuzimu nilichokiona mimi nakijua. Sema amina kubwa. Nilishangaa kuona watu waliotoka duniani wako kule ndani ya kuzimu, wanabeba magunia, magunia ndani mwake sikujua kulikuwa na nini, mara sijui ni maharage, sijui ni pumba, mimi sielewi. Nilichokiona, niliona wakibeba, lakini hawana uzembe kule kuzimu, hawana uzembe wote, wanafanya kama vile kesho wanakufa. Sema amina kubwa. Wanatumikia miungu yao. Nikaangalia madereva waliokuwa wanaendesha magari huku, nikawakuta kuzimuni. Nikaangalia wahubiri wa kuzimu, wachungaji waliojisajili kwenye vyama vya kipepo, nikawaona kuzimu. Watu wanahubiri kwa nguvu, watu wanahubiri kwa nguvu, hawana uzembe. Kwaya inaimba kwa nguvu, wabeba mizigo wanabeba kwa nguvu, Umeisha. Na wapenda, simama. Haleluya. Yes. Unamtumikia Bwana kwa uzembe, unakwenda wapi ndugu? Hauelewi ya kwamba umewekwa hapa duniani kwa ajili ya kumwakilisha Yesu. Sasa nataka nikwambie katika hali ya kumwakilisha Yesu. Yesu alikuwa mchapakazi. Yesu alimtumikia Bwana. Yesu alimtumikia mfalme. Lazima uwakilishe yule ambaye si mzembe, ambacho unaelewa. Kwa hiyo watumishi wa Bwana, ukiamua kuimba imba, ukiamua kucheza cheza, ukiamua kutumika kwa Bwana tumika. Wapendwa, Biblia inasema sisi ni maua ambayo yanachanua leo, ambayo yanachanua leo, kesho yananyauka. Hatuko watu wa duniani. Watanzania tuko watu wa duniani hapa, sisi ni wa mbinguni, maandiko yanasema. Sasa ole yule atakayeishi duniani na hana muda wa kumtumikia Bwana, lakini muda mwingi tunautumia kwa ajili ya kuwatumikia mashetani. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba watu waliojisajili kwenye chama cha giza wako makini, wanatumika bila uzembe. Sembuse wewe ambaye umeokoka. Ukiokoka ni kuongezewa elimu na kujua kumtumikia Bwana, na unapomtumikia Bwana usimtumikie kwa majuto. Huwezi kupata majibu yako, huwezi kuokolewa. Chanzo cha kuponywa ni kumtumikia Baba yetu wa mbinguni, ni kumtumikia Baba yetu wa mbinguni. Na washangaa wengine wanaotumika kwa manunguniko, na washangaa mpendwa, na kushangaa unatumika kwa manunguniko, na kushangaa mpendwa, nataka nikwambie, umeamua kufanya kazi, fanya kazi. Unasikia mara huyu tunakwenda kufanya kazi hii, mtu mwingine anasema unajua kwangu kazi imejaa. Unajua, ngoja nikwambie, iko siku kazi zako utaacha. Wapo walioacha. Nenda ukamuulize Nyerere ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko wapi? Nenda ukamuulize Mheshimiwa Magufuli aliyeongoza nchi hii, lakini kwa mafanikio makubwa, yuko wapi? Nenda uangalie, nenda uulize hata babu yako yuko wapi. Wengine leo hii mpaka wako kwenye mashamba ya babu zao, lakini si kwamba hawakupenda kuyaishi katika yale mashamba, waliondoka, wanataka wasitake. Kwa hiyo Watanzania, tumtumikie Bwana. Ukisikia kazi ya Bwana, kimbia haraka, maana nataka nikwambie, wakati ulipokuwa mgonjwa ulimuita Mungu kwa haraka, na Mungu alikuja kwa haraka. Wakati wa changamoto ya ndoa yako ulimuita Mungu kwa haraka, na Mungu mwenyewe aliitika kwa haraka kuja kukuponya. Leo hii usingekuwepo. Wakati ule ulipokuwa hospitalini ulimuita Mungu kwa haraka, ukamwambia Mungu, naomba haraka sana, naomba uje unisaidie, maana hata damu haimo, maana hata maji mwilini hayamo, madaktari wamepima, naomba Yesu ukimbie haraka. Yesu alikuja haraka. Lakini wakati ule ulipokuwa na mimba unataka kujifungua, wamesha kuahidi ya kwamba utakufanyia operation, unamwambia Baba, kimbia haraka, kimbia haraka unisaidie Baba. Mungu wa mbinguni alikimbia haraka. Nakwambia hiyo ndiyo njia ya Mungu kutumikia, alikutumikia. Kwa hiyo kama Mungu ulimuita haraka, na wewe anapokuita haraka kwenye kazi yake, uende haraka, uende haraka. Maandiko yanasema dunia inawayawaya, dunia imelewalewa, wanadamu tunawayawaya kwenye kazi ya Mungu. Ukisha kwenda mbinguni utasimulia nini? Ukisha kuwa na tatizo utamwambia nini Mungu wako? Lakini katika kazi ya kumtumikia kuna sababu ya kumwambia Mungu nakutumikia, tazama unisaidie kwenye kichomi hiki, tazama unisaidie na maadui. Na nataka nikwambie, ukimtumikia Bwana hakuna adui atakayeinuka akashinda. Hata uwe amejipangaje, hata kama ni jambazi anataka kumaliza maisha yako kinyume na taratibu, hataweza kwenye maisha yako, hataweza, hataweza, hataweza. Baba atakusaidia. Lakini mateso mengine yanashindwa kuondoka kwa sababu hatuko tayari kumtumikia Bwana. Na waliopewa dhamana ya kumtumikia Bwana wanamtumikia kama wanavyopenda. Waliopewa dhamana ya kuimba wanaimba kama wanavyopenda, yani kama vile wanasukumwa, yani kama vile hawataki, yani kama. Je, nikuulize, siku ya mateso yako, kama Mungu angelinyamaza kimya, kama Mungu angelinyamaza kimya mpendwa, kama Mungu angelinyamaza kimya wakati ulipokuwa hospitalini umewekewa madiripu ya damu na maji, kama Mungu angenyamaza kimya, afya yako hiyo isingekuwemo ndani mwako, maisha yako yangekuwa taabani. Lakini wakati umewekewa madiripu ulimuita Baba, Baba akaitika kwa haraka. Mpendwa, tumikie Bwana.
Cha maisha yako. Na ninakuombea uamue kumtumikia Bwana katika sehemu zote, uamue kumtumikia Bwana, uamue kumtumikia, uamue kumtumikia Bwana, amua kumtumikia Bwana. Mtumikie Bwana kwa nguvu zako, mtumikie Bwana kwa mali zako, mtumikie Bwana kwa akili zako. Biblia inasema tumtumikieni Bwana, yeye atatuponya, atatusaidia. Hata kama ndoa imekuwa ndoano, amua maisha yako yaweke kwa Bwana, uone kama Mungu hatanyosha ndoa yako. Uone kama Mungu hatainyosha ndoa yako. Imepinda, inakwenda kibarika, imepinda. Hausamaniki mwanamke, hausamaniki mwanaume. Hebu nakwambia hivi leo, amua kumtumikia Bwana, uone kama Mungu atakusaidia. Uone kama umezuia mlango wa baraka zako, umezuia mlango wa muujiza wako, umezuia mwenyewe. Wanaposema kumtumikia Bwana, wewe kazi yako ni manunguniko. Wanaposema kumtumikia Bwana, wewe kazi yako ni maneno. Wanaposema kumtumikia Bwana, wewe kazi yako ni kukwepa. Wanaposema kumtumikia Bwana, wewe kazi yako ni kukimbia. Umekimbia makanisa yote, leo unatoka Agape, kesho uko Sembrezi, kesho kutwa uko sijui wapi, sijui wapi. Mpendwa, mpendwa, huko siko kumtumikia Bwana, huko kunaitwa kutapatapa. Kunaitwa kutapatapa, kunaitwa kutapatapa, kunaitwa kutapatapa. Huko kunaitwa, nataka usimame imara, mtumikie Bwana pasipo manunguniko, pasipo manunguniko, pasipo manunguniko. Na kutangazia mchana wa leo, pokea neema ya kutumika, pokea baraka za kutumika, pokea muujiza wa kutumika. Moyo wako umtumikie Bwana na Bwana atakutumikia, na Yesu atakutumikia. Mtumikie Bwana, Bwana atakutumikia, Bwana atatumikia maisha yako. Usichoke kutumika kwa Bwana, maana kuna tuzo lako, maana kuna baraka zako, maana kuna neema yako. Kutumika kwako si kwamba kuna laana, bali kunazo baraka. Tumika kwa Yesu, tumika kwa Rabashatakasara ripapasatakata rekeshetekete. Haya, tumika katika jina la Yesu Kristo. Nakuombea mama, nakuombea mama, nakuombea mama, nakuombea mama. Inachia upako juu yako, inachia upako. Naomba shemasi moja, simama nyuma ya mama huyo katika jina la Yesu. Na kuombea leo neema ya Baba iwe juu ya maisha yako. Na kuombea leo neema ya Roho Mtakatifu iwe juu ya maisha yako. Haya, natangaza power, natangaza nguvu ya Bwana. Anza kupokea ulipo, anza kupokea ulipo, anza kupokea ulipo, anza kupokea ulipo kwa jina la Yesu. Inatangaza moto wa Yesu Kristo, inatangaza ndani ya maisha yako, inakipandisha, inakipandisha, inakipandisha. Haya, moto wa Yesu, neema ya Bwana simame juu ya maisha yako, neema ya Bwana simame juu ya maisha yako. Natangaza kutumika kwa Bwana, natangaza kutumika. Nenda mkatumike kwako yenu, nenda mkatumike, tumika kwa Bwana, tumika kwa Bwana, tumika kwa Bwana, tumika kwa Bwana, tumika kwa Bwana. Mioyo yenu imtumikie Bwana, mioyo yenu imtumikie Bwana, mioyo yenu imtumikie Bwana. Mabinti, mtumikie Bwana, Bwana atawatumikia, Bwana atatumikia maisha yenu. Natangaza kutumika kwa Bwana. Naomba utulie popote ulipo. Nataka nikutamkie jambo la mwisho. Naomba unyamaze kimya. Naomba utulize vyombo. Nyamaza kimya ukiwa umeinua mkono wako. Yawezekana kuna mambo yanagoma kwa sababu ya kasoro. Hakuna neno linaloweza kudondoka bure. Hakuna neno ambalo linaweza kudondoka bure. Una sababu ya kujiuliza, hili neno limerudia tena mara mbili. Lakini nataka nikwambie, uamue kumtumikia Bwana. Ukimtumikia Bwana, Bwana atakutumikia. Lakini mtumikie Bwana kwa nguvu zako, mtumikie Bwana kwa mali zako, mtumikie Bwana kwa kila aina yoyote Mungu atakavyokujalia. Si kwamba Mungu hajakujalia, Mungu amekwisha kujalia, ila unakataa kumtumikia Mungu kwa sababu ya kiburi chako. Lakini usikatae kumtumikia Mungu kwa sababu amekwisha kupa neema. Kama ni kuhubiri, hubiri. Kama ni kuimba, imba. Kama ni kujitolea kazi za kanisani, jitolee. Mungu atakupa baraka. Na Mungu amesema atakomesha magonjwa, atakomesha tauni, atakomesha kila chochote. Haya.
Imetoka kwenye kitabu ambacho nimekitunga mimi mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukitaka kitabu hicho, kutaka kusoma na kujiendeleza mwenyewe, maana kimejaa elimu si ya kawaida. Kinapatikana tu, kinapatikana tena kwa gharama ndogo, unachangia tu, kinapatikana tu. Hicho kitabu kiko hai kabisa. Kwa hiyo nataka nikwambie, mtumikie Bwana. Sasa mwisho nataka nitamke jambo. Roho wa Bwana akasema ni juu yako, nimekupaka mafuta kuhubiri habari njema walio wanyenyekevu. Nami nataka nitamke jambo hili. Roho wa Bwana wa kutumika na amuru haje kwako, hawe juu ya maisha yako. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana hawe juu yako. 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 Yeah, Roho wa Bwana hawe juu ya maisha yako. Hatua juu ya maisha yako. Roho wa kutumika hawe juu yako. Roho wa kutumika. Yeah. Roho wa kutumika hawe juu yako. Kamtumikie Bwana, kamtumikie Mesia, kamtumikie Simba la kabila la Yuda. Roho wa Bwana hawe juu yako. Roho wa Bwana hawe juu yako. Fungua njia yako, fungua moyo wako. Roho wa Bwana hawe juu yako. Kamtumikie Bwana, tena kamtumikie Bwana. Roho wa Bwana hawe juu yako katika jina la Yesu. Roho wa Bwana hawe juu yako. Roho wa Bwana hawe juu yako. Umtumikie Bwana, tumikie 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 Bwana. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana wa kutumika. Roho Bwana, pokea, pokea nyote, pokea nyote mlioko hapa, pokea nyote, pokea Roho Bwana, pokea Roho Bwana, pokea Roho Bwana, pokea Roho Bwana, pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana akupe rehema, Bwana akupe baraka katika jina la Yesu. Amen. Bwana aponye magonjwa yako. Umekuja una mateso, Bwana aponye magonjwa yako. Bwana afungue malango yako katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni abarikiwe na apewe sifa. Amen.